Nataka nitishie serikali inipe hela. Nifanye tukio moja ijue mimi ni nani. Tunafanyaje? Wewe ndo master plan. Nataka nilipue airport. Utawezaje? Ile airport nzima haimalizi baruti za 200,000. Kupoteza 200,000 kisa mamilioni utakuwa ni ujinga. Kuna yale mabaruti makubwa unayarushia hata ukiwa mbali. Pakishalipuka tu tunarudi, tunawapigia simu na sisi. Huo muda ndege zinaungua huko, milipuko kama yote, fire zioni njia. Alafu nawatishia sasa. Unadhani nikisema nalipua Mwanza niwatishie serikali si baruti za milioni 2? Wewe unaongelea baruti gani? Za udongo. Wewe jambazi gani hujui aina ya milipuko? Lakini baruti si zile za sikukuu. Hizo wasemea wewe ni fataki. Nazoongelea mimi hapa ni mabomu, baruti kubwa zile za kama zaidi ya za kubwa za mgodini, zaidi ya hizo. Ningeagiza nyuklia ya Urusi. Sema itapitia wapi? Nikisafirisha na meli ikazama bahati mbaya, ikalipua bahari, bahari ikahamia mjini, si hasara kwa wote. Ndio maana nimeacha kuagiza. Kwanza sijaona bomu nzuri online. Unaagiza bomu online? Mbona mengi tu. Sema sijai kuagiza, labda nianze kuagiza sasa hivi. Kuna mpaka bunduki ya 300,000 inakutu, unasafisha tu ina risasi 7. Sasa risasi 7 kwa ujambazi wetu wa kuhalisha kwenye hatari, tutamaliza risasi 7 kwa mwezi. He? Mwezi ukipita tunaagiza nyingine used. Hiyo bajeti unayopiga hapo ni ya nini? Ni ya send off ya mwanangu. Wewe uelewi nini hapo? Hiyo ni plan nimetoa. Hapa yatakiwa tujue tunatoa wapi baruti. Saa 5 usiku tukafanye kazi, asubuhi tunaamkia kwenye vitisho na serikali. Nani yupo tayari? Hacheni, sio lazima naenda mwenyewe. Na nione kichwa mviringo nimeshapata hela, anajisogeza. Tutanyongana kwa kweli. Naenda zangu Kariakoo kuangalia baruti. Si mnaona kwenye movie? Sasa leo mtaona live, nitawarekodia.
A few moments later.
Wewe ni nani mpaka ukafanye fujo na kusherekea poti? Haujui sehemu za kwenda kusherekea? Na huo ndo ulikuwa mwanzo. Kwamba utaendelea kufanya fujo ya poti. Nitaenda sehemu zingine huko za mikusanyiko mpaka nihakikishe mnanijua mimi ni nani. Mkuu, huu tukimwahi atapona. Tumwaishe checking room kwanza. Sawa, muingize mara moja.
A few moments later.
Tukikuachia utabadilika au utarudia? Yombo ni jambazi kaza. Na kuuliza wewe utarudia? Hamna, sirudi. Afande, mwachie na kesho tena akasherekee. Nibadilisheni selo.
We kama nani ujeuri mwenzake jela toboa na humo. Na sisikie kelele huko.
Oya wewe Beautiful Girl, mbona kelele hapo vipi?
Nyeji shaweni, mimi na ukimwi.
Chagua basi pa kulala.
Mimi nitalala chini.
Utapaweza chini kweli?
Polisi wa kike. We polisi.
Sema yupo vizuri. We uoni taarabu hiyo.
Nini shida? Kama ni zamana hatutoi leo Ijumaa mpaka Jumatatu.
Chooni kalala nani?
Choo gani? Mnanyea humo humo ndani, jisaidieni humo humo. Choo gani uende wapi?
Kwa hiyo nivue nguo humu ndo nijisaidie?
Wewe hata ukijikojolea mama mtu, kwani kuna shido?
Shido ipo we mama. Nikilawitiwa mizimu ya kwetu haitakuacha mpaka siku ya kuona ufalme wako wa mbingu na gwanda zako. Kaa hapo uangalie mahabusu. Hapa naona kabisa humu ndani hakuna usalama. Naona kabisa nimetunza bikira yangu, nimetembea mikoa zaidi ya 10 sijabomoa ukuta wa wanaume. Naombeni ulinzi.
Kitulize hapo. Afu we sako na bako, acheni ujinga. Mlompiga juzi yupo ICU mpaka sasa hivi, sijui kama hata leo ataivuka. Acheni ujinga, acheni ukorofi, hapa sio kwenu.
Si hatukai na wabishi.
Nisikie kelele.
Ndio umeamua kuniacha.
Nikuache, tumeoana, pambana huko.
Wewe asikia wewe wa kwetu humu. Kwa hiyo nakupa sheria za humu ndani. Sheria ya kwanza, hakuna kujamba. Ukijamba umetutamanisha. Sheria ya pili.
My lord.
Salamu alaykum. Salamu alaykum. Salamu alaykum.
Oya, hii kapandisha majini. Mpaka na mzee na majini, basi majini hana adabu. Bado lipo. Kwa hiyo lishaondoka. Kwanza hapo umeitwa kisi gani? We mchawi nini?
Uchawi gani? Mna tatu ya ilizi kwenye komwe. Mnajua nawaangalia tu muda, mnajua mimi ni nani kenge nyie. Nimekutwa na macho ya watu. Sio plastiki, ni ya uloto kabisa, bado mapya, viini vya macho bado vinalia.
Nilikuwa nawachora tu mnavyoniita mama mtu. Mtu gani iliyemzaa? Haya, niwaulize nyie kitu kimoja, nyie watu wawili. Mnaamua nini? Moyo tulia na wewe usinitafute mengine. Ukinidundisha hivyo ndo unanitisha.
Huyu mbona kama hajiamini?
Wananiwazia nini? Mbona wananiangalia? Oya, ukiniangalia kaza. Nishakutamani, naona kupige busu uamini.
Yaishe babu, kausha.
Nikausha kwa mafuta gani ambayo umenunulia? Ya transformer ya maiti. We vipi? Tuliza viputo hivyo chini.
We kipara mwaka, Toka, umetolewa zamana.
Niambia askari mwezi. Sema haki ya Mungu, nani kwanza amenitolea zamana nipo humu? Hamna mtu anayejua kama nipo humu ndani au muujiza.
Ngoja nikufungulie. Haya. Haya, toka humu ndani.
Nakuja afande, ngoja niwaage mabinti zangu. Unamkunja nani sura? We mrembo tu. Sasa nawapa majina. Mimi sima mtu wenu, nawapa majina mabinti zangu. Kutoka Sako na Bako nawapa majina mapya. We binti yangu wa kwanza utaitwa Anita, we binti yangu wa pili utaitwa Salome. Maana mkorofi mkorofi sana. Sasa kabla ya kuondoka nawapa usia wanangu. Hii miemko ya kuvamia watu msoa jua mkome. Kituo cha polisi sio cha baba yenu. Leo nawastai kabisa mimi vituo vyote ninavyoingiaga sinyang'anywa kibunduki. Humo wanijui tu. Na namba za watu wa serikalini, yani hapa nipo gerezani, waziri anajua, mbunge anajua, wajua mimi ni nani? Wajua nani amenitolea zamana? Washenzi nyembo wenye mapembe.
Kwa babu usitutusi bana, kausha. Siondoke babu.
Nani babu yako? Niyemogesha baba yako. Eti babu, mwana yapige picha na mkwawa. Kwa taarifa yenu sina ujambazi wala ukojoazi. Nipo tu mjini kama saa ya jiji. Sijakutwa na macho ya watu wala sisimizi. Mimi naweza kumtoa mtu jicho, nawezea wapi? Kumkata tu kuku shingo nalia mwenyewe sembuse jicho la binadamu. Naanzia wapi? Acheni ushangingi. Tena we Salome ndo na kielele shenzi kabisa na hicho kichwa kama sanduku la maoni, ngedere aliyepaka wanja akaolewa na nyati. Ukorofi tu kokoka. Kia kuja na mdaka utakuja kudaka na majini eti beautiful girl, gelo gani mbele na mnara, nyuma na nyasi. Nani wa kutegua kitendawili mtego umezungushiwa fence ya nyasi tena mnikome.
Wakipara mwaka acha fujo. So naitoka, nimekosea. Sako toka nje. Wewe rudi ndani huko. Sako ndo umetoa zamana.
So mimi
Mimi naomba niondoke kesho, leo nina kazi ngumu sana.
Unampangia nani?
Waambie waondoke leo leo.
Na wewe ingiza mwili ndani huko.
Na wewe uingie.
Kitulize huko. Wewe Sako jiandae.
Nakuja. Ehe, endelea ulipoishia. Wewe ni bubu.
Amna, naongea.
Oya mamtu.
Baba mtu.
Sabo tunakufanyaje?
Wewe ungeweza kujichagulia.
Ah, kiburi, komi Salome.
Msinifate hivyo sasa, naona mnataka kuniua. Mungu wa Isaka na Yakobo, fungua milango ya gereza hili. Mama, msinipige, usinipige mdomo. Askari,
pambana.